Wakati baada ya likizo ndefu, siku ya kwanza shuleni, wanafunzi huwa na ngumzo nyingi sana, hasa kwa sababu masomo hayajaanza au wakigojea wanafunzi wengine kuwasili. Ili kupitisha wakati, takriban kila mmoja huwa na hadithi fupi fupi au visa vifupi vifupi vya kweli, na vingi huwa vimetiwa chumvi kweli kweli. Kwa mfano, utamsikia mwanafunzi mmoja akisema sikukuu iliyokuwa imepita, wao waliwachinja ng'ombe 4 kwenye boma la watu 10 tu. Leo nitakujuza ngumzo hizi huitwa nini, sifa zake na umuhimu. Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Kama ujuavyo, hadithi ni moja kati ya tanzu za fasihi simulizi, yaani zile branches, na hadithi imegawa tena au imegawanywa tena. Kwa hivyo katika hadithi kuna vipera, semi branches, na hivi ni vigani, visakale, visasili, vingano, tarihi na soga. Leo tunazungumzia soga. Soga ni mazungumzo ya kupitisha wakati, pia huitwa porojo. Vilevile ni hadithi fupi zenye ucheshi na utani ili kupitisha funzo fulani muhimu kwenye jamii. Tuingie katika sifa za soga. Kwanza, huwa ni fupi. Pili, ili kuvutia wasikilizaji, soga huwa na mambo ya ukweli au yasiyo ya kweli. Tatu, zile za ukweli, ukweli huo huweza kuumiza na vilevile kutoa mafunzo kwa wanajamii. Nne, wahusika huwa wa kubuniwa na wakati mwingine watu halisi hutumiwa iwapo soga ni ya kweli. Tano, kisa huwa ni kimoja tu na wahusika wachache hutumiwa kwa sababu soga huwa ni fupi. Sita, hutokea bila kupangwa kwa sababu nia yake kuu ni kupitisha wakati, na zingekuwa zimepangwa si zingekuwa ndefu tu, kwa hivyo huwa hazijapangwa, ndio maana ni fupi. Saba, huchekesha na ucheshi huu huwa umeficha mafunzo yenye ukali, hivyo ucheshi unatumiwa tu kupunguza makali ya mafunzo yanayotolewa na soga. Nane, kutumia chuku. Mbinu hii hutumiwa ili soga ivutie na ichekeshe. Kumbuka, chuku ni kule kuongezea chumvi. Kuna video ya awali kuhusu tamathali za usemi. Nenda pale juu kwa playlist, chagua fasihi, utapata tamathali zote za usemi. Tisa, huwa na utani mwingi, na utani huu huleta ucheshi hasa kama ni jamii zinazotaniana sana. Na mwisho, huhusisha watu wawili na zaidi, sababu kuna yule anayewasilisha soga na msikilizaji au wasikilizaji. Tuangalie umuhimu au dhima ya soga. Kwanza, huwa zina kenjeli mambo fulani ambayo binadamu anatenda ambayo hayafai katika jamii kwa sababu yana matokeo mabaya. Kenjeli huku huwa umeficha ukweli wake katika kicheko ili msikilizaji wa soga aufichue. Pili, kupitia matukio fulani yanayotendeka, wasikilizaji wa soga huburudika na kuchangamka. Tatu, kuelimisha jamii. Soga hupitisha mafunzo mbalimbali yanayohusu mwenendo faafu katika maisha ya binadamu. Nne, ukashifu tabia kama namna ya kukosoa wanajamii ili wafuate matendo mema. Tano, huonyesha uhusiano wa kiutani uliopo katika jamii, kwani ucheshi mwingi katika baadhi ya soga umechipuka na umekuwepo katika jamii. Pia ni kwa sababu soga zingine zinazungumzia jamii au hata matendo ya watu katika jamii. Soga huiongoza jamii kimaadili. Kwa hivyo huwa ni namna nzuri ya kupitisha maadili kwa njia iliyofichwa bila ukali unaoandamana na utoaji wa maadili, kwani ucheshi unatumiwa kwa wingi. Na mwisho, kukuza ubunifu hasa kwa wanaowasilisha soga ambazo si za kweli, sababu wanahitajika kuziumba upya kwa namna ya kuvutia, na wakati huo huo wakitoa funzo katika ile soga. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.